Kwenye hichi kitabu kinaitwa You Are What You Eat, kwenye ukurasa wa 94 page, chapter inaitwa Unhealthy Food, na ukurasa wa 95 kuna paragraph ameelezea kuhusiana na madhara ya sukari. Na sukari, nadhani kila mmoja anafahamu kwamba sukari sio chakula kizuri, actually sio chakula. Tunaweza kaita tu ni sumu tamu. Sukari kama sukari kwa maana ya refined sugar, ile ambayo unaiweka kwenye chai. Sasa hapa anasema sukari, najibu tafsiri moja kwa moja, sukari haisababishi moja kwa moja matatizo ya moyo wala kisukari wala matatizo mengine, lakini inasababisha matatizo katika namna ambayo ni indirect, kwa maana kwamba inasababisha kuongezeka kwa mafuta mwilini, kwa sababu sukari ukitumia kwa wingi inabadilishwa kwa mafuta, inatunzwa, na hivyo inapelekea kusababisha matatizo ya moyo, matatizo ya moyo, matatizo ya kisukari, matatizo ya meno na kadhalika. Lakini kitu ambacho nimekuwa interested nacho sana hapa ni issue ya sukari kwa matumizi ya sukari kwa watoto. Anasema matumizi ya sukari kwa watoto yanaathiri tabia zao, yanafanya wanakuwa excited, wanakuwa antisocial na inawafanya wanakuwa katika hali yani it may lead to violence, wanakuwa ni wasumbufu, hawasikii, hawatulii. Na hii utaiona sana kama mtoto wako unapenda kumlisha vyakula ambavyo vina sukari sana. Vyakula sukari, chocolate, ice cream, chocolate, sijui nini, biscuit, pipi pipi nini, inamfanya mtoto anakuwa hyperactivity. Anakuwa hyperactive, yani anakuwa hatulii, hasikii, anarukaruka, yani hawezi concentrate na kitu kimoja vizuri. Unaweza ukasema mtoto wangu sijui amekuaje, labda amejifunza nini, lakini hapana, ni kwa sababu ya chakula ambacho unampatia. Sababu labda chakula ni mikate, ubwabwa na hivyo cookies, viswiti sweet vinaharibu akili na tabia ya mtoto. Kama ni mzazi, zingatia, mlishe mtoto wako vyakula ambavyo ni healthy kwa ajili ya ubongo wake na kwa ajili ya ukuaji wake vizuri. Take care.